Mtazamaji, karibu katika kipindi chetu kile cha Ijue Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Ijue Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya imetembelea sehemu nyingine tena, ikiwa leo tumeitembelea sehemu ya private. Kuna huduma mbalimbali za VIP ambazo zinatolewa ndani ya hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, na ikiwa sasa tuko katika sehemu mojawapo ambayo tunaenda kuitembelea, tuone huduma hizo za VIP ni zipi na zinatolewaje. Kuna upande ambao ni tunasema ni outpatient ambao ni wagonjwa wa nje ambao wanakuja na kurudi. Watakapoona basi pia kuna huduma hizo hizo za VIP au za private ambazo wagonjwa hawa hupatiwa sehemu ya kulala. Ni wagonjwa wale waliolazwa ambao huduma pia zipo za VIP. Katika sehemu hii ya VIP tunaingia sasa kuangalia wagonjwa wale wa nje. Kuna huduma gani ambazo zinapatikana katika sehemu hiyo ya VIP? Mpenzi mtazamaji, fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tuende kuona sasa huko ndani ni huduma gani zipo, zinatolewaje na watu gani ambao wanatoa huduma hizo. Na kuletea kipindi hiki sio mwingine ni mimi Felista Saria kutoka hospitali ya rufaa kanda Mbeya. Karibu uende na mimi. Habari ya saizi?
Salama, karibuni.
Asante. Tumewatembelea katika kipindi chetu cha Ijue Hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya imewatembelea leo katika huduma ambazo mnazitoa za private au za VIP. Watazamaji wangependa kufahamu wewe ni nani tuliokukuta mahali hapa?
Karibu sana. Kwa majina naitwa Devota Sanga, ni muuguzi kiongozi hapa Private Clinic. Karibuni.
Asante. Na sehemu hii kama tunavyoiona, mnatoa huduma gani hasa katika kitengo hiki cha private katika huduma hizi za nje?
Hapa tunatoa huduma mbalimbali, tunahudumia wagonjwa tofauti tofauti, tuna vitengo tofauti tofauti ambapo wagonjwa kila anayekuja kulingana na shida yake basi anapata huduma. Tuna huduma za magonjwa ya ndani, tuna huduma za mifupa, huduma za ngozi, huduma za kinywa na meno, zote zinapatikana mahali hapa. Kwa hiyo mgonjwa anapofika kulingana na shida yake basi anahudumiwa.
Sawa sawa. Kwa hiyo madaktari wa aina zote pia wapo mahali hapa.
Yes, madaktari wa aina zote wanapatikana mahali hapa. Mgonjwa wetu kwa mara ya kwanza anapofika anaanzia hapa. Hapa ni mapokezi. Mgonjwa atafika hapa, ataandikisha hapa. Akishaandikisha hapa, atafanya malipo hapa. Akishafanya malipo hapa, atasubiri hapo, tutamwitia daktari husika kulingana na tatizo lake.
Habari ya saizi?
Sawa sawa.
Salama dada, habari ya mchana.
Salama, hongera na kazi.
Asante, karibu.
Katika kipindi chetu cha Ijue Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya, tumewatembelea leo katika kitengo chenu cha private.
Naam, ndio.
Watazamaji na wasikilizaji wangependa kufahamu katika kitengo hiki ambacho mko ndani ya private mnahusika na nini, na hasa wangependa kufahamu wewe ni nani?
Amina, asante sana. Kitengo cha private kama ulivyosema ni eneo ambalo wagonjwa wenye shida mbalimbali wanafika kwa ajili ya kupata huduma. Hii ni hospitali ambako huduma mbalimbali zinapatikana kwenye changamoto tofauti tofauti, ambako wanafika kuonana na madaktari, kufanya uchunguzi wa vipimo mbalimbali pamoja na matibabu ya kuchukua dawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni eneo ambalo sisi hapa tunapokea wagonjwa ambao wanafika kwa ajili ya kupata huduma kwa njia ya uchangiaji ya huduma kwa maana ya malipo ya keshi, lakini pia kuna wagonjwa ambao wanafika hapa wana bima. Kwa hiyo tunapokea wagonjwa wenye sifa mbalimbali ambao wanakuwa na utayari wa kutaka kupata huduma kama zilivyo kliniki nyingine. Anafika hapa anahudumiwa. Kliniki yetu ni kliniki ambayo inatoa huduma kwa kuzingatia ubora wa muda na huduma ya haraka, kwa maana ya kupunguza ile adha. Kuna wagonjwa mbalimbali ambao hawahitaji kupoteza muda mwingi, sababu ya hiyo hospitali yetu ni kubwa na ina wagonjwa wengi. Kwa hiyo kuna maeneo mengine ya kliniki nyingine yana wagonjwa wengi. Kwa hiyo mtu anaona ule muda atakaotumia kupata huduma anaweza asiwe tayari, lakini akipata uelewa, akifahamu huduma zetu za private, atafika hapa atapata huduma kwa wakati na bila kuwa na usumbufu wowote, kwa sababu kama unavyojua sisi huduma zetu zinatolewa katika eneo moja, tunasema ni one stop center.
Kwa maana ya kwamba mgonjwa atafika hapa, atasajiliwa hapa, mgonjwa atakamilisha taratibu za malipo ya huduma zake zote hapa, mgonjwa atapata muda wa kuonana na daktari wake hapa, kufanya vipimo vyake hapa na kupata pia dawa hapa. Kwa hiyo ni huduma jumuishi ambazo zinawekwa katika jengo letu hili. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina upekee tofauti na maeneo mengine ndani ya hospitali yetu. Asante.
Na hasa katika kitengo chenu hichi, mnapompokea mgonjwa kwa mara ya kwanza, anapata huduma gani hasa sehemu ambayo mpo?
Hapo mgonjwa akifika hapa, kama ilivyo taratibu tu, atafanya usajili, atasajiliwa taarifa zake, kwa sababu sisi hospitali yetu tunafanya huduma zetu zote kwa kutumia mifumo. Hospitali yetu inaendeshwa pia kwa utaratibu wa kisasa. Kwa hiyo ni lazima mgonjwa taarifa zake ziingizwe za usajili kwenye mifumo. Then baada ya hapo mgonjwa atahitaji, kama ni mgonjwa anayefanya huduma ya uchangiaji wa malipo, atahitaji kuchangia gharama zile zilizowekwa kwa ajili ya huduma. Kama ni mgonjwa ambaye anatumia bima, ambaye bima yake inaweza kupatikana hapa katika idara yetu ya private akahudumiwa, atafika naye tutahakiki taratibu za bima yake na kuhakikisha kwamba huduma zile zinazotakiwa kupatikana anazipata. Naam.
Sawa sawa. Baada ya hapo ndo ataelekea kwa daktari.
Baada ya kukamilisha utaratibu huo, kama ni mgonjwa wa malipo, kama ni mgonjwa wa bima, tukishakamilisha taratibu za kuhakiki taarifa zake, ndipo ambako atapata wasaa wa kuweza kuhudumiwa na daktari, kwa maana ya kwamba atasikilizwa, kama ni kupewa vipimo vya kufanya ama kama ni kupatiwa dawa na matibabu mengine kwa ujumla, kama ambavyo hospitali imeainisha huduma zake, anaweza kuzipata hapa.
Sawa sawa, tunakushukuru sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Kwa na wagonjwa ambao pia ni wametokea katika nchi jirani zinazotuzunguka, pia huduma za malipo wanaweza wakafanya hapa hapa katika ofisi yenu.
Naam. Hakika, hakika. Pia tunapokea hapa, ni sehemu sahihi kabisa ambako tunapokea wageni ambao wanatoka nje ya taifa letu, kwa maana ya kwamba tunasema ni foreigners. Tunawapokea hapa na ndio sehemu sahihi ambayo wanapata huduma. Kwa hiyo na kama unavyofahamu pia hospitali inaweza kufanya malipo kwa njia mbalimbali. Sio lazima mgonjwa awe na cash. Tuna malipo ambayo tunaweza tukayafanya kwa njia mbalimbali ambazo zinakubalika katika mifumo ya kiserikali na huduma kwa ujumla. Tunapokea malipo kwa njia ya dola, kwa maana zipo account zetu za dola ambazo mgonjwa hata ambaye hana pesa za Kitanzania anaweza akafanya malipo yake akapata huduma kwa njia ya malipo ya dola. Lakini vile vile tunapokea wageni ambao ni nchi jirani, kwa maana ya ukanda wa SADC huu, wako mataifa mbalimbali wanatoka Zambia, Zimbabwe na mataifa mengine ya jirani jirani kwa ajili ya kupata huduma hapa. Kwa hiyo wote hao tunawapokea na tunawahudumia kwa kuzingatia pia upekee huu ambao wametuchagua sisi kuhakikisha kwamba tunawahudumia kama ambavyo sisi hospitali yetu imejikita kuhakikisha kwamba ule utalii wa matibabu unafanikiwa na unafanyika kwa kiwango kile kikubwa ambacho tunakitazamia na wateja wetu ama wagonjwa wanakitarajia kukipata kwa ujumla.
Sawa sawa, tunashukuru sana, asante sana,
Asante sana. Asante sana, muwe na siku njema na kazi njema.
nashukuru sana.
Barikiwe sana.
Kama ulivyomsikiliza kaka pale ameongea kuhusu tiba utalii. Wamesema pia wanapokea pesa mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali kwa ajili ya kufanya malipo. Kwa hiyo hospitali hii katika kitengo hiki cha private hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, sio lazima ulipe tu fedha za Kitanzania, pia hata ukiwa na dola unaweza ukapata matibabu. Karibu hospitali ya rufaa kanda Mbeya uendelee kujionea. Tuendelee kutembelea hospitali ya rufaa kanda Mbeya katika kitengo hiki cha private. Basi tuende sehemu nyingine tena tukaone kuna vitu gani ambavyo pia vinaendelea kupatikana.
Karibuni.
Asante.
Hapa ni sehemu ambayo tuna wagonjwa wetu wanachukuliwa vipimo. Yaani mgonjwa akishatibiwa na daktari, akishaona na daktari pale, kama ameandikiwa vipimo, basi anaingia chumba hiki.
Habari ya saizi kaka?
Nzuri, karibuni.
Asante sana.
Karibuni sana.
Hongera na kazi.
Asante, karibu kwenye huduma zetu.
Asante.
Ndiyo,
Kipindi cha Ijue Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya imekutembelea leo katika kitengo hichi, tukiwa tuko katika leo tukitembelea private ambazo huduma mnazitoa za private.
ndiyo, ndiyo.
Watazamaji na wasikilizaji wangependa kufahamu wewe ni nani na unahusika na nini mahali hapa?
Naitwa Aida Nikomba, mteknolojia msaidizi maabara. Kifupi ni mtaalamu wa maabara. Niko hapa, kazi zangu nazofanya ni za kuchukua sampuli kwa wateja au wagonjwa ambao wameandikiwa vipimo na daktari. Kwa hiyo wakishaandikiwa na daktari vipimo, wanakuja hapa na huwa wanaletwa na nesi. Wakifika hapa, Nawakaribisha kwenye kiti chetu hapo kwenye huduma zetu. Napokea ile kadi ambayo anakuja nayo, au kama ni fomu ya bima au ni risiti, tunaingiza kwenye mfumo. Tukishabaini vipimo vyake ambavyo ameandikiwa, basi huwa naviorodhesha huku naviandikisha na vipokea, alafu then namchukua vile vipimo kwa ajili ya kuvipeleka maabara kuu kwa ajili ya upimaji. Nikishavichukua huwa namwelekeza mgonjwa muda wa kupata majibu. Kwa akishatoka hapa namwelekeza sehemu ya kwenda kukaa kama ilivyo pale sehemu yetu ya kusubiria, na kama na vipimo vingine basi nesi huwa anatoka naye, aidha kama anaenda naye echo au x-ray. Kwa hiyo muda ndio mwelekeza wao wanavyorudi, wakishafika hapa majibu yakiwa tayari yameshatoka kwenye mfumo, huwa namfuata mteja wangu pale na waelekeza kwa majibu tayari, waende kwa daktari kwenda kusikiliza majibu.
Sawa sawa, tunakushukuru sana.
Yeah. Asante.
Haya, sisi tunakutakia majukumu mema ya kazi.
Nashukuru sana, karibuni tena.
Asante. Tulikuwa na mtaalamu wa maabara kama tulivyokwisha kumsikia. Hii ni sehemu ambayo wateja wanachukuliwa sampuli katika sehemu hii ya private au kitengo hiki cha private. Baada ya kuchukuliwa sampuli, basi zitashushwa katika maabara kubwa kama alivyokwisha kusema. Wakati huo mteja wetu kama tulivyoona kule mwanzo akiendelea kupata chai kidogo huku akisubiria majibu. Basi tuende tena sehemu nyingine tukakutana na mtaalamu mwingine tena. Fuatana nasi.
Hii ndio famasi yetu ya private clinic. Kwa hiyo tumerahisisha, anapata huduma hapa hapa kwa urahisi.
Sawa sawa. Hongera na kazi za saizi kaka.
Asante.
Salama.
Watazamaji wangependa kufahamu katika kipindi chetu cha Ijue Hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya tumetembelea jengo hili la private na tumefika katika famasi yenu ikiwa pia mnatoa huduma za VIP kama ilivyo private. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji pia wangependa kufahamu ni huduma gani kabisa ambaye wateja wanaofika mahali hapa au wagonjwa wanaofika mahali hapa wanakuwa wanazipata kutoka kwenu.
Naam, kwa majina yangu mimi naitwa Guy Jones Mwenga, ni mteknolojia dawa. Nipo katika hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya na ninapatikana katika pharmacy ya Grade 1. Grade 1 Pharmacy kama zilivyo pharmacy zingine, tunatoa huduma ya kutoa dawa kwa wagonjwa waliolazwa hospitali, lakini pia wale wanaokuja kutibiwa na kurudi nyumbani. Lakini tofauti kubwa ya famasi yetu na famasi zingine ni uharaka wa upatikanaji wa huduma ya dawa kwa wagonjwa wanaotibiwa hapa. Mgonjwa anatumia muda mchache sana kupata dawa zake na kuondoka kurudi nyumbani.
Sawa sawa, asante sana. Na famasi hii inakuwa inafunguliwa masaa yote?
Naam, inafanya kazi masaa 24 kwa sababu kuna wagonjwa pia wanalazwa kwenye wodi za private na wanakuja kuchukua pia, kuna waliolazwa chini, kama kuna baadhi ya famasi huwa zinafungwa, kwa hiyo wanakuja juu huku kupata dawa.
Sawa sawa, tunashukuru sana, asante sana, niwatakie majukumu mema.
Asante sana. Nashukuru, kazi njema pia.
Na zaidi ya hapo, upatikanaji wetu wa dawa hapa katika hospitali nzima ni zaidi ya 98%. Kwa hiyo wewe ukija, kama dawa tutakuwa hatuna katika hospitali, tutahakikisha mara moja tumeenda kuitafuta popote tuipate, ili kusudi huduma iwe imekamilika 100%.
Sawa sawa, niwatakie kazi njema, asante.
Karibu sana. Asante sana.
Okay. Kama mnavyoona wagonjwa wetu tukishawapokea wanaendelea kuhudumiwa. Tuna huduma ya chai tunatoa pamoja na korosho wakati wanasubiri kuona na madaktari, huwa tunatoa huduma hiyo. Pia tuna huduma ya maji, kwa anataka maji ya kunywa basi tunampatia maji.
Maji ndo haya hapa kama tunavyoyaona.
Ndio.
Kwa hiyo mteja atakuja na kuchukua maji mahali hapa.
Tuna maji. Ndio.
Okay, sawa. Tunamwona mama hapa. Mama na yeye akiwa pia anaandaa, na hii ndo chai ambayo mmesema mnawaandalia wateja wanaofika kwa ajili ya kuendelea kusubiri huduma ambazo zinaendelea.
Ndio. Ndio.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona na mpenzi msikilizaji, na hii ndo sehemu yetu. Tunaona huduma za chai zikiwa zikiendelea, tukiona pia na wateja mbalimbali wakiendelea pia kupata huduma hiyo, lakini pia ninaona pia kuna TV.
Ndio.
Na TV hii ina maana kwamba wateja wanaendelea kuangalia kati pia wakiendelea kusubiri huduma. Tunashukuru sana. Na baada ya hapa mteja huyo sasa anaelekea wapi?
Baada ya hapa mteja huyo anaelekea kwenye vyumba vya madaktari ambavyo ndio hivyo hapo.
Okay.
Kulingana na shida yake basi anaitwa daktari husika, alafu anaendelea kuonwa na madaktari.
Sawa. Na sasa hivi yupo daktari pia.
Kama ni daktari yupo, ndio. Kuna daktari wa meno.
Na chumba hichi kinahusika na nini?
Chumba hiki kinahusika na tiba ya kinywa.
Asante sana. Habari ya saizi daktari?
Salama, karibu sana.
Hongera na kazi.
Asante sana.
Tumekutembelea leo katika kitengo hichi cha private, tukaambiwa kwamba hospitali ya rufaa kanda Mbeya pia mnatoa huduma za private.
Mhm. Karibu sana. Mm. Mm.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji angependa kufahamu kwanza, wewe ni daktari, unaitwa nani na unahusika na nini?
Okay. Kwa majina naitwa Dr. Heri Mwakayoka, ni daktari bingwa wa kinywa na meno na vile vile ni mkuu wa idara wa kitengo cha meno katika hospitali yetu ya kanda ya Mbeya.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji angependa kufahamu leo anafika private au anatamani kufika private, atakutana na huduma gani za tofauti?
Mhm. Mm. Mm. Huduma ambazo tunatoa ni matibabu ya meno. Tukisema matibabu ya meno, cha kwanza tunaziba meno. Kwa dawa zote ambazo zinajulikanika tunazitumia hapa. Kwa hiyo mgonjwa akija na shida jino lina tundu, then tunaliziba. Lakini ya pili tunasafisha meno. Kwa wale wagonjwa ambao unakuta wana meno ambayo yamechafuka, tunaita ugaga kwa Kiswahili. Then tunawasafisha na wanakuwa na meno yao mazuri. Na kuna wengine ambao wakipiga mswaki damu zinakuwa zinatoka mdomoni. Tunawasaidia, tunawasafisha na ile damu inakoma na meno yao yanakuwa masafi, wanarudia lile tabasamu lao la awali ambao walikuwa nalo. Lakini kingine, kwa wale ambao unakuta wana shida labda meno yanakuwa yameuma sana usiku hawajaweza kulala, na kwa kuziba kawaida inakuwa haiwezekani, tunafanya root canal treatment. Yaani tunaua jino kwa njia ya mizizi, ndo huko mtaani ndo wanasema hivyo. Kwa lugha ya kitaalam tunasema root canal treatment. Kwa hiyo mtu akulala usiku, then tunalisafisha jino lake, tunafanya root canal treatment, anaenda vizuri, analala usingizi mzuri. Na wengi wamekuwa na shuhuda hizo kwamba hakulala jana yake, lakini amekuja tumefanya root canal treatment, then usiku unaofuata analala vizuri, anapiga simu, anatoa ushuhuda, jamani, meno yangu saizi yako vizuri. Na kuna wengine ambao unakuta wanapata ganzi kwenye meno. Mfano juzi tulikuwa na mtu ambaye meno yanakufa ganzi kabisa, ni kama vile amekula maembe mabichi. Then tukamwangalia na tukaweza kumziba meno yake na tukaweza kumpa dawa na anaendelea vizuri kwa ushuhuda wake ambao alitoa. Kwa hiyo kiukweli, huduma za meno hapa tunazitoa masaa 24. Mgonjwa akija, hata kama hatupo tunapigiwa simu, tunakuja tunamhudumia kwa haraka na mgonjwa anakuwa amepata huduma. Kuna wale ambao unakuta wako makazini, unakuta wamechelewa kutoka kazini, anasema sasa inakuwaje? Kwa hiyo anaweza kuja wakati huo, then sisi tutapigiwa simu, tunakuja tunamhudumia na maisha yanaendelea. Kama ulivyosema private, huku ni vitu faster faster.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Sawa sawa daktari. Kuna wateja ambao pia wanatamani pia kupata ushauri na elimu.
Yes.
Kuna mtu mwingine ajui, unakuta anaswaki lakini bado meno hayatakati, anatamani kujua anaswakije, anatamani kujua ni jinsi gani ya elimu ambayo anaweza akaipata anayohitaji ya kinywa na meno.
Okay.
Pia huduma za elimu mnatoa?
Ya, kwanza mtu akikaa kwenye kiti chetu, yaani akija kukaa hapa, tunampa elimu yote ya kinywa na meno, tunamshauri jinsi ya kubrush meno yake. Iko hivi. Unapokuwa una brush meno, kila jino linatakiwa liguswe na mswaki ule ambao unakuwa unautumia. Lakini ule mswaki ambao unakuwa unautumia, utaweka dawa yako kidogo, alafu utaanza kubrush. Unaweza kuanza meno ya chini, yatabrushiwa vizuri, kisha utabrush meno ya juu na kisha utazunguka meno yote. Lakini sasa siri nzuri ni kwamba mtu akishamaliza kubrush asiweke maji tena kusukutua na kutema. Kwa nini nasema hivyo? Ni kama vile mtu ameenda kuoga, Alafu akapaka dawa, alafu akaenda akanawa tena. Kwa hiyo ile dawa ya meno inafanya kazi kwenye meno husika. Sawa, sio kwamba mpaka iende kwenye mishipa ya damu, inafanya kazi pale pale kwenye jino. Kwa hiyo mtu akisukutua, akishamaliza asiweke tena maji. Lakini kuna wengine nawashauri kama kinywa kilikuwa kichafu sana, anaweza akasukutua akaweka maji kidogo, alafu akarudia tena kadawa kidogo, then akasuzia, then meno yake yatakuwa imara na ulinzi kamili wa meno utakuwepo. Na WHO anasema kwamba mtu abrush mara mbili kwa siku. Kwa ata brush asubuhi na kabla ya kwenda kulala. Na kama nilivyosema, asisukutue na maji baada ya kuwa amebrush meno yake. Na akifanya hivyo atalinda fizi zake, lakini bado atalinda meno yasitoboke.
Sawa sawa daktari.
Karibu sana.
Sisi tunashukuru sana daktari, na huduma hizi mmesema kwamba wakati wote mpo, masaa 24 mnapatikana.
Ndio.
Labda mna pia tuna mikoa ambayo imetuzunguka nyanda za juu kusini, ikiwa nyie ni hospitali mama ambayo mnalea mikoa hii, lakini pia zaidi tuna nchi nyingi ambazo zimetuzunguka za Malawi, Kongo na nchi nyingine. Je, kuna mmeshawahudumia wagonjwa kama hao au mmejiandaaje pia kuendelea kuhudumia hizi nchi jirani? Miundombinu kama hii ya private inaruhusu kuwahudumia? Na je, kuna wengine ambao mmeshakwisha kuwahudumia kutoka nchi hizo jirani?
Yes, tumeshahudumia watu kutoka Malawi, vile vile tumehudumia watu kutoka Zambia. Lakini vile vile tumehudumia watu wengi wa kutoka Rukwa, Katavi, wengine wanatoka Songea, umeona, wengine wanatoka Njombe. Na wote hao wameweza kuja hapa na tumeweza kuwahudumia. Na kiukweli hospitali tunamshukuru mkurugenzi wetu wa hospitali, ameweza kutusaidia kuweza kununua vifaa vingi sana. Zamani root canal treatment tulikuwa tunatumia mkono, siku hizi tunatumia mashine. Sawa, lakini bado unaweza kuona kiti chetu ni cha kisasa, kiko nadhifu tofauti na vile viti ambavyo tulikuwa navyo zamani. Lakini tuna mashine ambazo zinapima kama mtu ana uvimbe mdomoni, tunaita OPG, si ndio? Ambayo tumenunua, ambayo ni ya kiwango cha juu. Katika nchi ya Tanzania ziko kama mashine tatu tu Tanzania, na sisi ya tatu ndo iko hapa MZRH. Kwa hiyo tuko vizuri sana na vifaa vingine vingi vidogo vidogo ambavyo vipo vya kuweza kusaidia kuweza kutibu wagonjwa wetu.
Sawa sawa daktari, unawaambiaje wananchi wanaokusikiliza, wanaokuangalia sasa hivi na wananchi ambao ni wa nchi nyingine jirani tunazopakana nazo, ikiwa ni rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa amejikita kabisa kwenye tiba utalii, na nyie mmesema kwamba mmeshaanza kufanya muda mrefu, unawaambia nini wananchi?
Ndio. Kwanza kabisa namshukuru Rais Dr. Samia kwa jinsi ambavyo ameweza kuiwezesha hospitali. Amenunua vifaa vingi sana na tumeweza kuwa miongoni mwa hospitali ambazo tunajivunia sasa kwa tasnia ya kinywa na meno. Na watu ambao wako nje kwamba tumejipanga waje watibiwe.
Sawa sawa,
Yes, hicho ndio kitu cha msingi sana. Waje watapata huduma, watapata huduma, watapata huduma ambayo wanaihitaji.
mabingwa.
Kwa nini? Kwa sababu idara ya kinywa na meno tumejipanga na tuko vizuri.
Sawa sawa
Waje, waje tutawatibia.
sawa sawa, tunashukuru sana, asante sana.
Ndio. Asante sana. Asante.
Wewe mwananchi, daktari amesema kwamba wamejipanga vizuri kabisa, wamejizatiti idara ya kinywa na meno. Fika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, elimu mbalimbali ambazo amezitoa daktari. Unaswakije? Wengi wetu tulikuwa tunaswaki, tukimaliza tunatia maji, tunatema, basi tunajua kinywa kimekuwa safi, kumbe tunakosea. Wewe mtazamaji, elimu hizi ni nyingi sana. Fika umeone Dr. Henry aweze kukupa elimu zaidi juu ya kinywa chako, na sasa wewe uliosikia unaweza ukawavuta wengine. Hii ni siri, unaweza ukawavuta wengine pia wakafika. Na unapoona basi video hii, subscribe, onyesha na wengine ili waweze kufika pia na kupata matibabu na elimu kama hizi za kibingwa kabisa. Basi tunamshukuru rais wetu na pia uongozi mzima wa hospitali ya rufaa kanda Mbeya ambao umekuwa ukiendeleza kutoa huduma hizi na kuongeza mabingwa zaidi katika hospitali hii ambayo tunaiona. Kipekee tunamshukuru sana rais wetu Samia Suluhu Hassan, kama daktari alivyokwisha kusema, sasa hivi sasa wanajivunia idara nzima wakiwa na mashine kemkemu ambazo zinawazunguka na zimewasaidia kutoa huduma kirahisi zaidi. Unasemaje wewe mwananchi, unaijua private wewe? Fatana na mimi.
Kama ilivyo kawaida, tumefika katika chumba kimojawapo cha madaktari bingwa, na madaktari ambao wako mahali hapa ni madaktari wale wa magonjwa ya ndani.
Ndiyo.
Daktari, habari ya saizi?
Karibu. Salama tu, habari yako?
Salama, asante.
Karibu sana. Ndiyo.
Kipindi.
Kwa jina anaitwa Dr. Gervas Nyaisonga, ni daktari bingwa katika idara ya Internal Medicine, ikimaanisha magonjwa ya ndani, na ni moja kati ya madaktari katika madaktari wengi ambao tunatoa hizi huduma za VIP katika hospitali yetu ya kanda ya Mbeya. Huduma hizi ziko katika makundi tofauti. La kwanza ni huduma ya kumuona daktari ambao tunasema kama huduma ya consultation kwa Kiingereza, ambapo mgonjwa anajieleza kwa daktari ana shida gani. Lakini vile vile huduma nyingine ambayo tunaitoa ni huduma ya vipimo, maabara zetu zipo pia, lakini vile vile na huduma ya dawa. Tuna famasi yetu hapa hapa. Kwa mgonjwa akishatibiwa, matibabu yote yanaishia huku huku. Lakini kundi jingine ni huduma ya kulaza wagonjwa. Pia tunapokea na wagonjwa ambao akishaona na daktari kama anahitaji kulazwa, analazwa katika vyumba ambavyo ni VIP. Kwa hiyo kwenye idara yetu ya internal medicine au magonjwa ya ndani, tunashughulika na wagonjwa wote wenye matatizo mbalimbali ambayo hayahusiani na upasuaji. Kwa hiyo yakijumuisha matatizo ya pressure, matatizo ya sukari, matatizo yenye shida, wagonjwa wenye shida za upumuaji, lakini vile vile wenye magonjwa tofauti tofauti ya moyo. Kwa hiyo wote hao tunawahudumia katika vitengo hivi. Yeah.
Lakini mpenzi mtazamaji angependa kufahamu zaidi pia na msikilizaji wetu anayotusikiliza. Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya imekuwa ikitoa hizi huduma za VIP kwa muda sasa. Na ni vitu gani sasa ambavyo mtu yuko nyumbani anatamani kusikia kutoka kwako daktari? Ni muda wote ambao madaktari mnakuwepo pia katika sehemu hii kwa ajili ya kutoa huduma au ni kwa muda mchache tu ambao mnakuwepo?
Okay. Kwenye upande wa muda ambao tunafanya kazi, kwa kweli sisi tunafanya kazi kwa masaa 24. Mgonjwa akija muda wowote ule, madaktari wapo na wahudumu wengine wapo kwa ajili ya kumsaidia kwa ajili ya shida hizo kuja nazo. Kwa hiyo ukiachana na huduma za kidaktari bingwa, lakini vile vile tunatoa huduma za madaktari bingwa wabobezi wa magonjwa ya mapafu, lakini vile vile na magonjwa ya moyo, lakini pamoja na magonjwa ya tumbo. Kwa hiyo hawa wote madaktari tunao katika idara yetu na wako tayari kwa ajili ya kuwahudumia.
Daktari, unawaambiaje sasa wananchi wa nyanda za juu kusini, lakini pia tuna nchi mbalimbali ambayo imeizunguka mkoa huu wa Mbeya. Ikiwa mkoa huu uko mpakani katikati ya nchi mbalimbali ikiwemo Kongo, Malawi na nchi nyingine. Je, unawaambia nini kutokana na kitengo hichi cha VIP ambacho mmekianzisha kwenu? Na mmesema mna madaktari bingwa bobezi na pia mna madaktari ambao wamebobea katika sehemu mbalimbali ulizozitaja. Unawaambia nini nchi hizi ziweze kufika hapa kwa ajili ya matibabu, na ikiwa sasa hivi Rais anasisitiza sana katika tiba utalii, unawaambia nini watu hawa?
Okay. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Cha kuwaambia sana watu wa nyanda za juu pamoja na mataifa ambayo yako karibu kwetu hapa yanayotuzunguka ni kwamba huduma hizi ni nzuri sana na hazihitaji sana mtu kusubiria kwa muda mrefu. Matibabu yote yanaenda kwa wakati kabisa. Na cha zaidi ningependa kuwakaribisha sana ili tuweze kuzitumia hizi huduma, tuweze kuwaona madaktari bingwa na madaktari bingwa wabobezi kwa wakati ambao Unafaa zaidi na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo karibuni sana.
Tunashukuru sana daktari kwa muda ambao umetupatia, maana tunajua uko na wagonjwa ambao unaendelea kuwahudumia. Watazamaji na wasikilizaji wetu, tunajua mmesikia mengi kutoka kwa daktari wetu Dr. Gervas, akiwa ni daktari mmoja wapo bingwa wa magonjwa ya ndani ambaye tumemkuta katika chumba hichi akitoa huduma katika jengo hili la VIP. Lakini unasubiri nini sasa wewe Mtanzania ambaye upo na una shida magonjwa ya ndani? Fika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, fika katika sehemu hii ya VIP, utaweza kupata huduma kwa haraka zaidi, na daktari yupo kwa ajili ya kukusikiliza kile utachokihitaji, na yeye atafanya kadri na wewe mahitaji yako yanavyohitajika. Lakini pia hapa hauhitajiki kuhangaika kabisa kama daktari alivyosema. Huduma zote zinapatikana hapa hapa. Maabara iko ndani ya jengo hili, famasi iko ndani ya jengo hili, na pia malipo yanafanyika ndani ya jengo hili. Unasubiri nini sasa wewe Mtanzania? Basi tuende sehemu nyingine pia tukatembee, tuendelee kutembelea jengo hili la VIP tukaone kuna nini zaidi katika jengo hili. Wewe Mtanzania, karibu hospitali ya rufaa kanda Mbeya, endelea kufuatilia vipindi vyetu. Tuende sasa sehemu nyingine tukajionee zaidi. Asante. Mpenzi mtazamaji, tumekwisha sasa kufika katika sehemu moja hapo ya chumba ambacho tumekutana na daktari. Habari daktari?
Salama dada, habari za mchana.
Salama, hongera na kazi.
Asante sana.
Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya, katika kipindi cha Ijue Hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya, leo tumetembelea kitengo mojawapo ambacho ndo hichi ambacho mnafanyia cha private. Wapenzi watazamaji wangependa kufahamu tumekutana na wewe ni dokta nani na unahusika na nini zaidi?
Asante sana. Kwa jina naitwa Dr. Sangare Anton, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani na mbobezi wa matatizo ya kifua. Kwa kitaalamu tunaitwa, kwa lugha ya kigeni naitwa pulmonologist ama chest physician. Karibu sana.
Asante sana. Na huduma ambazo mnazitoa hapa kama nyie kitengo cha magonjwa ya ndani ni huduma gani ambazo mnazitoa kwa wateja hawa wa private na mnatoa kwa muda gani?
Nashukuru sana. Of course huduma kama ulivyoelezea vizuri, kitengo cha private ward na clinics kinatoa huduma katika vitengo mbalimbali, lakini mimi kwa siku ya leo nitajikita katika magonjwa, kitengo cha ama idara ya magonjwa ya ndani ambayo tuna kliniki mbalimbali. Tuna kliniki za magonjwa sugu yasiyo kuambukiza, magonjwa kama ya kisukari, pressure, magonjwa ya kansa. Pia tunahudumia huduma za magonjwa ya figo, tunahudumia pia huduma za magonjwa ya mfumo wa fahamu kama kwa wagonjwa wanaopata matatizo kama ya stroke. Kwa kuna huduma mbalimbali ambazo zinaangukia kwenye kitengo cha magonjwa ya ndani. Na kwa kawaida tunatoa huduma siku za wiki mpaka siku za weekends. Nikisema siku za weekends, mara nyingi tunamaanisha siku za Jumamosi. Kwa hiyo sisi kliniki ya magonjwa ya ndani katika kitengo cha hizi private clinic tunatoa huduma kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Hiyo ni kwa clinics. Kwa wale wagonjwa wa kulaza tunafahamu private wards tunatoa huduma kila siku mpaka siku za Jumapili. Hakuna kusema kuna siku ya weekends ama nini. Lakini kwa wagonjwa ambao wanatoka nyumbani, wagonjwa wa clinic, kwa private clinic tunakwenda mpaka siku ya Jumamosi. Na kwa kawaida huduma huwa zinaanza muda wa asubuhi. Na unafahamu idara ya magonjwa ya ndani tuna madaktari ambao wanapenda sana kuwahi sana hapa. Kuna madaktari ambao wanafika kuanzia saa 12 kamili, lakini kwa wagonjwa wetu hatuwapendi kuwasumbua sana. Kwa muda kuanzia tuseme labda saa 1 mpaka saa 1:30 na mpaka 9:30 kwa kliniki za mchana. Lakini kwa wateja ambao wanakuja labda ni wafanyakazi, watakuja maofisi mbalimbali ama wameshindwa kuwahi asubuhi, huwa tuna room pia ya kufanya evening clinics. Kwa siku hizi za wiki tunakwenda mpaka saa 11, saa 12 jioni, na tunaita kama ni huduma za evening clinics, kliniki za jioni. Kwa hiyo nafikiri nimekujibu swali lako vizuri. Tunaanza Jumatatu mpaka Ijumaa asubuhi mpaka jioni mpaka saa 12, lakini kwa weekend sasa siku za Jumamosi Mara nyingi huwa tunaishia mchana, tutakuja asubuhi mpaka mchana saa 7, saa 8 huwa tunakuwa tumeweza kumaliza huduma. Lakini inapojitokeza mtu amefika na tatizo ambalo litamhitaji daktari, na tatizo la dharura, pia bado tunatoa, kuna room pia kuweza daktari kupigiwa simu, daktari anaweza akaja pia kuendelea kutoa huduma. Hata siku ya Jumamosi, labda mteja amekuja muda wa baada ya saa 7, saa 8 na anataka huduma kweli ya private clinic, huwa tuna ratiba tumetoa na imeshabandikwa hapa private clinic. Kwa wauguzi, mtu yote ambaye yuko hapa anafahamu labda leo yuko Dr. Sangare, leo yuko Dr. Gervas, basi atapigiwa simu na anaweza kufika kuendelea kutoa huduma.
Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wetu wangependa kufahamu masaa 24 pia kunakuwa na uwepo wa madaktari mahali hapa au ni hayo masaa tu uliongelea?
Kwa kama nilivyosema hapo awali, huduma ile ya kawaida ya private clinic nilisema kwamba tunakutoka Jumatatu mpaka Jumamosi katika ile masaa ya kawaida, labda asubuhi mpaka saa 10 jioni, lakini kwa siku za katikati ya wiki tuna room ya kufanya evening clinics ambayo kutoka saa 10 mpaka saa 12, saa 1, saa 2 jioni bado tunakuwa na madaktari wakitoa hizo huduma. Kwa sababu masaa 24 tasema yes, tunatoa huduma, lakini kwa huduma hiyo ya muda wa baada ya saa 12 mara nyingi itahitaji wakati mwingine daktari kupigiwa simu. Kwa tunashauri, tunapendekeza bado wateja waje, lakini wanaweza wakatuvumilia kidogo, maana sasa mteja akafika tu akasema akifika saa 2 saa 3 usiku atamkuta daktari yuko on spot ama yuko kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo waweze kuwa tayari, wakati mwingine kitaji kusubiri dakika 10, 15, 20 kuweza kumsubiri daktari kufika, maana itahitaji daktari apigiwe simu. Kwa kujibu swali lako vizuri, ni kweli huduma ziko masaa 24, lakini kwa masaa ambayo atakuwa ni baada ya saa 12 jioni, saa 1, saa 2 na kuendelea, itaweza kuhitaji daktari kupigiwa simu na atafika kwa wakati kuja kutoa huduma.
Nashukuru sana daktari.
Asante.
Basi sisi tuwapongeze pia kwa huduma ambazo mnazitoa masaa 24, na ikiwa wakazi wa Mbeya pamoja na nyanda za juu kusini wakipata matibabu kutoka kwenu. Lakini pia mmejiandaa pia kwa sababu mnapakana na nchi mbalimbali kwa ajili ya kuwahudumia, kwa sababu sasa hivi tunasema iko tiba utalii ambayo hata rais wetu anatamani kwamba sisi tulioko katika mikoa hii ambayo tumepakana na nchi mbalimbali jirani ikiwemo Kongo, Msumbiji na Malawi pia na nchi nyinginezo. Mmejiandaje sasa kuhudumia hizi nchi za jirani ikiwa wewe pia ni bobezi ambaye wananchi wanakuangalia sana? Mmejiandaje kuhudumia hizi nchi ambazo ziko zinatuzunguka? Na je, mmeshapata wagonjwa kama hao katika hiki kitengo chenu cha private ambao wametoka katika nchi mbalimbali?
Asante sana. Tena mtangazaji, umekuwa na maswali mazuri sana. Niseme tu sisi kama taasisi, of course, kwanza nipongeze juhudi za mkurugenzi wetu mtendaji Dr. Godlove Mbwanji. Kwa kweli ametuwezesha kama taasisi kuweza kuwa na miundombinu ya kufanya kazi katika kiwango kile ambacho tunaenda si haba kwa level za kimataifa. Na mimi binafsi naweza nikatoa mfano, nimekuwa nikihudumia wateja wengi kutoka Zambia, Malawi, Kongo. Na utakumbuka kipindi kifupi kilichopita tulipata changamoto ya COVID-19. Kipindi hicho bado pia niliona ama niliweza kuona namba kubwa sana ya wateja wakija private clinic ambao walikuwa wakitoka nchi jirani, na hata kipindi hichi sasa bado wanakuja, ingawaje sio kwa namba ya kuridhisha sana, bado wateja wetu wengi nikiweza kusema kwa zaidi ya asilimia 99, 95 wanatoka ndani, lakini pia tunapata wateja kutoka nje wachache. Lakini kwa kujibu swali lako, tunasema tumejiandaa vipi, anaamini kwa aina na ubora wa huduma ambao tunazitoa hapa. Ukiangalia tuna wataalamu wa kila namna. Ukija hapa private clinic, sijui unamkosa daktari wa aina gani. Mabingwa wote wanapatikana wa section unit mbalimbali, sio tu magonjwa ya ndani. Singependa kuzungumzia idara nyingine, utazungumza wao wenyewe, lakini madaktari mimi sinafanya kazi hapa nawaona na ninaona aina ya huduma ambayo inatolewa hapa. Madaktari wa namna zote wanapatikana. Na niseme tu, nilikuwa kwa mfano na rafiki yangu mmoja alikuwa anatokea Zambia, kaniambia kuna aina ya madaktari ama utaalamu ambao unapatikana katika hospitali yetu ya kanda ya Ya rufaa ya Mbeya, labda katika baadhi ya mikoa jirani ya hizi nchi zetu jirani huduma hizo hazipo. Kwa hiyo wateja hao wanakuja, ingawaje nimesema labda itabidi tuongeze namna ya kujitangaza ama na nini, lakini kama utayari Yusuf ulivyouliza, sisi kama taasisi, sisi kama kitengo, na kitengo chetu hapa tuko tayari kutoa huduma hizo.
Mpenzi mtazamaji, kufika hapo na tumekutana na bingwa mbobezi wa magonjwa ya mapafu. Tunakushukuru sana daktari, tunakushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, na Mungu aendelee kuwapa uzima, muendelee pia kuwahudumia watu wa nyanda za juu kusini, lakini pamoja na mikoa ya jirani.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru. Asante sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Nashukuru. Nashukuru. Kazi njema.
Mpenzi mtazamaji, kama daktari bingwa bobezi ameshakwisha kusema kwamba huduma zao zinapatikana masaa 24 kwa upande wa private, lakini pia kitengo cha internal medicine au magonjwa ya ndani, huduma hizo pia zinapatikana kuanzia asubuhi mpaka saa 12 watakuwepo pale. Kwa hiyo wewe mwananchi ambaye unaumwa usifikirie kwamba ikifika saa 9:30 kwamba huduma hizo zinaisha. Fika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, utakutana na madaktari bingwa na bobezi wa kutosha wakikusubiria wewe mwananchi kwa ajili ya kupata huduma. Hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya kama daktari alivyosema, wako tayari na miundombinu iko tayari na kusubiria wewe mwananchi unayeumwa. Fika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, utakutana na wataalamu mbalimbali na utapata huduma za kutosha. Basi tuende kwa daktari mwingine tena tukaone katika kitengo hiki cha private kuna daktari gani mwingine tena na wanatoa huduma gani. Fuatana na mimi. Mpenzi mtazamaji, tumeshafika sasa kwa daktari mwingine katika kitengo hiki cha private, huduma za nje. Karibu daktari katika kipindi chetu cha Ijue Hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya.
Karibuni sana. Karibuni. Nashukuru, karibuni sana.
Asante, hongera sana na kazi.
Asante sana.
Wapenzi watazamaji wangependa kufahamu tuliomkuta katika chumba hichi ni daktari gani, wakufahamu kwa jina na pia unahusika na nini. Karibu.
Okay, asante sana. Kwanza nishukuru kwa kuja kututembelea na kuona nini tunachokifanya hapa.
Sawa sawa.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Jimmy Olomi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya mifupa, bingwa wa upasuaji wa mifupa na pamoja na ajali. Karibuni sana.
Sawa sawa, tunashukuru sana Dr. Jim. Wapenzi watazamaji wangependa kufahamu kitengo chenu kinahusika na nini katika sehemu hii ya private, mnahudumia wagonjwa wa aina gani?
Yes, kwa sekta hii ya private kuna vitengo vingi na kitengo chetu cha magonjwa ya mifupa tunahudumia wagonjwa wa ndani na nje. Kuna private wards na kuna wagonjwa ambao tunaona hapa wa kliniki. Kwa hiyo tunaona wagonjwa wa mifupa, magonjwa ya aina mbalimbali ikiwemo wale wanaoumwa migongo, wale wanaopata ajali na kuvunjika mifupa, kuna watu wanasumbuliwa na viungo ikiwemo magoti, nyonga, hao wote tunaweza kuwaona na kutoa consultation, na wale ambao wanahitaji kufanyiwa upasuaji basi tunawapeleka kwa ajili ya kuwafanyia upasuaji.
Sawa sawa. Na huduma hizi mnatoa kwa muda gani? Mwananchi angependa kufahamu, anayetamani kufika hapa, je, atawakuta mabingwa au bobezi mlioko katika kitengo chenu kwa muda wote au kuna muda ambao mnakuwepo?
Yes, kwa idara yetu kwa kweli tunatoa huduma hii muda wote masaa 24 na siku 7 za wiki, kasoro Jumapili kwa huduma za nje hatufanyi, lakini kila siku masaa 24 tuko hapa, na mgonjwa anapokuja anahitaji huduma ya kutibiwa ugonjwa unaohusiana na mifupa, basi anafika anajiandikisha, na daktari mmoja kati yetu ambaye ni daktari bingwa ataitwa na kuja kumhudumia mgonjwa yule. Kwa hiyo tuko available kwa masaa 24 siku 6 za wiki kwa wagonjwa wa nje. Ndio.
Sawa sawa. Na katika mnapofanya katika kitengo hiki cha private, je, kuna wagonjwa ambao mnawahudumia? Kwa sababu tumepakana na nchi mbalimbali ikiwemo Kongo, Msumbiji na nchi nyingine za jirani. Lakini pia ninajua nyie ni hospitali mama, mnahudumia nyanda za juu kusini yote wanawategemea. Je, mmejiandaa kwa ajili ya kuhudumia hizo sehemu kwa namna gani?
Yes, kwa kweli tumejiandaa vizuri.
Na tumejizatiti ili kuweza kukava nyanda za juu kusini pamoja na nchi ambazo tunapakana nazo kwa huduma za mifupa na ajali. Kwa sasa hivi tuna madaktari bingwa zaidi ya 7, tuko 8 madaktari bingwa wa mifupa, na tunahudumia wagonjwa wa aina mbalimbali za mifupa, na tunatoa huduma ambazo kimsingi haziwezi kupatikana kirahisi mikoani, mikoa hii ya nyanda za juu kusini, lakini na nchi jirani hapa karibu. Kwa mfano, kwa hivi sasa tunaanza kutoa huduma za kupasua migongo, tunaita spine surgeries, ambazo kwa hakika kabisa itakuwa ni kwa nyanda za juu kusini ni hospitali ya kwanza. Lakini pia tunataka tuanzishe huduma ya kupasua na kubadilisha viungo ikiwemo nyonga na magoti, ambayo itakuwa ni kwa hospitali za serikali, basi itakuwa ni hospitali ya pili kutoka Moi. Kwa hivyo basi tutaweza kuhudumia wananchi ambao wanapatikana hizi nyanda za juu kusini, lakini pia nchi mbalimbali jirani. Na katika kuendelea kuhudumia wagonjwa, tumeendelea kupokea wagonjwa ambao wanatoka hizi nchi za karibu ikiwemo Zambia na nyingine. Na tunaweza kuwapatia huduma, na mara nyingi tumekuwa tukipokea mrejesho au feedback kwamba wagonjwa wale wanaendelea vizuri hata wanaporudi kuendelea na huduma nchini kwao. Lakini pia kuna madaktari bingwa wa mifupa ambao pia tunajikita na kufunika mifupa au soft tissue reconstruction. Ni eneo pia ambalo linatoa changamoto kubwa sana kwa wagonjwa wanaopata ajali na mifupa. Unajua mgonjwa anapopata ajali, anapata kidonda kinachelewa kupona, na sometimes ule mfupa unaanza kuwa unakuwa nje, na mfupa ukikaa nje kwa muda mrefu waga unakufa. Sasa ile huduma ya kuweza kuufunika ule mfupa au tunaita flap coverage inakuwa ni changamoto kidogo kwa kutolewa. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi tunafanya hiyo huduma na tumekuwa tukihudumia wagonjwa pia wa nchi karibu za karibu za jirani katika hiyo sekta pia. Ndio.
Sawa sawa. Mmesema kwamba kuna huduma mpya ambayo mtaianzisha ya upasuaji wa mgongo. Je, unawaambia nini wananchi, unawaambia nini nchi za jirani ambazo pia zimetuzunguka?
Yes, nipende kuwaambia wananchi kwamba madaktari bingwa wapo na ni madaktari bingwa ambao wako qualified kwa ajili ya kufanya operation hizi za mgongo, na kwa sasa kwa juhudi za mkurugenzi wetu Dr. Godlove Mbwanji tumeweza kupata zile sets ambazo ndio zilikuwa ni kikwazo kikubwa kwa ajili ya kuweza kuanza kufanya hizo operation. Kwa hiyo zile sets zimeshakuja na kwa hivyo basi huduma hizi zimekwisha kuanza kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa ambao wanakuwa wanapata moja, wanakuwa na maumivu ya muda mrefu ya mgongo ambao unakuta sometimes zile pingili zimekaa vibaya na kuweza kukandamiza mishipa ya fahamu, baadhi ya mishipa ya fahamu, basi tunaweza kuwafanyia operation, upasuaji na kuweza ku relieve ile compression. Lakini pia kuna wale wagonjwa ambao wanapata ajali na kuvunjika mgongoni na hivyo kupoteza mawasiliano kabisa na miguu na sometimes hata mikono. Pia hao nao tumeanza kuwafanyia operation hizo ili waweze kurudi katika jamii na kuweza kufunction katika jamii. Kwa hivyo basi wale wenye shida za migongo wanakaribishwa sana hospitalini kwetu hapa, hasa katika hichi kitengo cha private wataonwa, na wale ambao watahitaji huduma ya upasuaji basi wataweza kufanyiwa katika hospitali hii.
Sawa sawa. Kama nakumbuka vizuri, daktari ulisema kwamba mtaanza pia upasuaji wa nyonga. Mmeshakusha kuanza au ndo mtaanza hivi karibuni?
Kwa upasuaji wa nyonga bado hatujaweza kuanza, lakini naweza nikasema tuko katika hatua za mwisho, kwa sababu tumeshafanya mawasiliano na daktari ambaye ni mbobezi na anayefanya hizo huduma pale Moi, Profesa Aonga, lakini pia mkuu wa idara ameshaweza kufanya utaratibu wa kuweza kupata vifaa vile vya kuweza kuanza huu upasuaji, na kwa sasa hivi tupo katika hatua ya kukusanya wale wagonjwa ambao tunawaona kliniki wanahitaji upasuaji wa kubadilisha magoti au nyonga. Kwa Tunaendelea kuwakusanya na hivi punde basi tunaweza tukaanza hizo operation, tukaweza kubadilisha hizi nyonga na watu wakatoka kwenye yale maumivu ya kila siku na kurudi kwenye jamii na kufunction vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Unawaambiaje wananchi wafike mahali hapa? Je, huduma hizi pia umesema kwamba wataweza kuzipata, lakini unawapa rai gani sasa wananchi kutoka katika kitengo chenu cha mifupa?
Kwa kweli wananchi wanakaribishwa sana wafike katika kitengo hichi cha mifupa na hasa katika sehemu hii ya private, waje waonane na madaktari bingwa wa mifupa. Na sisi mbali tu na kuumwa pia tunatoa ushauri mbalimbali na elimu pia, kwa sababu sometimes unaweza ukawa unahisi kitu fulani ni sawa, lakini kumbe sio sawa na kinafanyiwa matibabu. Basi wananchi wafike tuweze tukawafanyia vipimo, tuweze kuangalia na tuweze kuwapa tiba waweze unajua sisi tu watu wa mifupa au orthopedic surgeons tunapenda watu warudi kwenye jamii wakiwa wanaweza kufanya kazi vizuri. Function kwetu ni muhimu sana. Kwa hiyo wale wanaosumbuliwa na shida mbalimbali wanakaribishwa sana waweze kufika mahali hapa, waweze kukutana na madaktari bingwa wa mifupa, tutaweza kuwahudumia na wataweza kurudi katika jamii wakiwa katika hali nzuri na kuweza kuwa productive.
Sawa sawa, tunakushukuru sana daktari kwa muda wako, asante sana.
Ndio. Nashukuru sana, karibuni sana. Karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyokwisha kusikia, daktari amesema kwamba furaha yao kubwa ni kukuona wewe mwananchi ukiwa unafanya kazi ukiwa mzima wa afya. Tujue kwamba wewe mwananchi, daktari wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anatamani kwamba uchumi wetu ukue, tufikie uchumi wa juu zaidi. Tutawezaje kufikia uchumi wa juu zaidi? Ni wewe afya yako ikiwa vizuri, hasa afya yako ya mifupa. Daktari ameshakusha kusema na umeshakusha kumsikiliza. Wanatoa ushauri, hawatibu tu, wanatoa ushauri. Kwa hiyo unaweza ukawa haumwi, lakini unaweza ukafika kwa ajili ya ushauri, uendelee kutunza mifupa yako vipi, vyakula gani uvitumie ili utunze mifupa yako, na ni jinsi gani ya wewe kuishi bila mifupa yako kuumia. Kwa hiyo karibu hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya kwa ajili ya ushauri pia na kwa ajili ya matibabu. Umesikia daktari magonjwa aliyosema pia wanatibu uko nyumbani, labda ulishakusha kupoteza kabisa ukajua kwamba mimi sitaweza kupona kutokana na ugonjwa nilionao, lakini daktari amekutoa hofu. Magonjwa yote ya mifupa wanafanya, na hivi karibuni wataanza pia kufanya jinsi ya upasuaji wa nyonga. Wewe mwananchi ambaye uko karibu, basi endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Basi watakapokuwa tayari tu tutatoa taarifa na basi utaweza kufika kwa haraka ili uweze kupata huduma hii. Tuende sasa katika ofisi nyingine ya daktari. Tutamkuta daktari gani na anafanya nini? Fuatana na sisi. Wapenzi watazamaji wangependa kufahamu chumba hichi kama tunavyokiona kinahusika na nini hasa katika sehemu hii ya private.
Chumba hiki kinahusika na kusafisha vidonda. Tunatoa huduma ya kusafisha na kufunga vidonda kwa wagonjwa wetu. Wagonjwa wakisharuhusiwa kule private ward, wanavyokuja kuendelea kusafisha vidonda, wanakuja kusafisha hapa. Na pia kuna wagonjwa wengine ambao inawezekana alifanyia operation sehemu nyingine, lakini akasikia kuna private clinic, lakini akapenda huduma ya huku, kwa hiyo anaruhusiwa na yeye kama outpatient anakuja kusafisha hapa. Kwa hiyo huwa tunatoa huduma za kusafisha vidonda kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30.
Na vitu tunavyoviona, mtazamaji akipenda kufahamu vinahusikaje na usafishaji wa vidonda.
Kama mnavyoona, hicho ni kitanda chetu. Mgonjwa wetu anapofika, tunamlaza kwenye hicho kitanda, tunaangalia kidonda chake, tunatumia vifaa vyetu, tuna tray ambazo tunatumia, kama mfano mojawapo ni hiyo hapo kwa ajili ya kumfungia. Pia tuna dawa ambazo ziko hapo ambazo zinatumika kumsafishia, na baadhi ya vifaa vingine tumeviweka sehemu yenye usalama zaidi tunafunga. Kwa hiyo akifika mgonjwa wetu tunamhudumia, Kulingana na kidonda chake kilivyo, basi tunamhudumia. Baada ya hapo tunampangia tarehe ya kurudi kulingana na ugonjwa na kidonda chake kinavyoendelea.
Sawa sawa. Mtazamaji kwa mara ya kwanza anaona kwamba kuna sehemu za kuweka maji, ndoo za kuwekea maji. Angependa kufahamu pia ndoo zile zina kitu gani.
Tukimaliza kumhudumia mgonjwa, vifaa vyetu ambavyo tunatumia kumhudumia mgonjwa ndio tunaweka mahali hapa. Hapa tuna ndoo zetu 5 ambazo tunazitumia katika kutakasa vyombo vyetu kabla havijaenda kwenye sehemu ya utakasaji zaidi. Kwa hiyo tuna ndoo vinaoshwa kwanza kwenye ndoo yenye maji yenye sabuni, halafu tunavisuuza tena kwenye maji, yani maji matupu, yani plain water. Halafu tunakuja kuvitakasa tena kwenye klorini. Baada ya hapo tunakuja tena kuvitakasa kwenye maji ya sabuni, tunamalizia kwenye maji safi, yani plain water. Tukimaliza hapo ndo tunavikusanya, tunapeleka kwenye kutakasa kwenye mashine.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyokwisha kusikia, chumba hichi ni kwa ajili ya usafishaji na ufungaji wa vidonda. Yupo mgonjwa ambaye amekuja kama alivyoelezea kiongozi wetu hapa. Watamhudumia hapa kwa yule ambaye anakuwa amesikia tu. Kuna mwingine hajatibiwa hospitali ya rufaa kanda Mbeya, lakini anatamani vidonda vyake vioshwe hospitali ya rufaa kanda Mbeya. Lakini kuna mwingine pia ambaye alishafanyiwa operation lakini anatakiwa kuendelea kuhudumiwa akiwa anatokea nyumbani. Hiki ndo chumba ambacho kinaendelea kukuhudumia wewe mwananchi ambaye unahitaji huduma kama hii, na ukiona jinsi mazingira yalivyo salama kwako kwa ajili ya usafishaji na wakizingatia vigezo mbalimbali. Na pia tumesikia katika utupaji wa taka, ninajua mwananchi mapipa haya unayaona katika hospitali mbalimbali yakiwa yamewekwa, lakini haujui pipa gani utupe nini na nini linahitaji kuwekwa katika hilo pipa. Basi endelea kufuatana nami tunapoelekea katika sehemu nyingine. Tunakushukuru sana.
Asante.
Asante sana kwa kutuonyesha mazingira pia na huduma mnazozitoa katika huduma hii ambayo mnahudumia wagonjwa wa nje.
Asante, karibuni. Asante, karibuni.
Asante sana.